23 tutaenda kushuhudia mashindano mapya ambayo au tunaweza tukasema mwendelezo wa mashindano ambayo yalikuwa yamesimama kipindi kirefu, mashindano ambayo yanaitwa mashindano ya Muungano au mashindano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kilele chake kitakuwa kinakuwa tarehe 27 kila mwaka mwezi wa 4. Na safari hii mashindano haya tunajua yanaenda kufanyika Zanzibar, kwa kuanzia ndio mashindano haya yanaenda kufanyika. Timu ambazo zinaenda kushiriki ni timu nne. Tanzania Bara zitatoka timu mbili na Tanzania Visiwani zitatoka timu mbili. Kwa upande wa Tanzania Bara, timu ambazo zimethibitisha kwenda kushiriki mashindano hayo ni klabu ya Simba pamoja na klabu ya Azam FC. Klabu ya Azam FC inaenda kushiriki kuchukua nafasi ya Dar es Salaam Young Africans ambao tayari wao mapema walishatoaga taarifa kwamba hawatoweza kwenda kushiriki mashindano hayo kutokana na ratiba ilivyo ngumu kwa upande wao, kwamba wanaona kutokana na ratiba ya ligi kuu imekuwa ikiwabana, kwao hawatoweza kwenda kushiriki mashindano hayo, huku Zanzibar ikiwakilishwa nao na vilabu viwili tu. Kwao ndio taarifa rasmi hiyo kwamba mashindano ya Muungano yanarejea na tarehe 23 yataenda kuanza rasmi na fainali itafanyika tarehe 27 baada tu ya tarehe 26 kuweza kuadhimisha miaka 26 ya Muungano, basi fainali hiyo nayo itaenda kuchezwa. Kikubwa tunakukumbusha mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama Home of Sport TZ kupitia jina hilo hilo. Instagram tunapatikana hilo hilo na TikTok tunapatikana Home of Sport TZ. Na usisahau kuweka notification on. Ukiweka notification on, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport TZ. Kwa hiyo tunataka maoni yako pia mfuatiliaji wa Home of Sport TZ, ucomment hapo kwamba je, klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutoka kwenda kushiriki mashindano haya ya Muungano, kwa upande wako wewe mfuatiliaji una mtazamo gani? Je, unakubaliana na Dar es Salaam Young Africans kwamba ratiba inabana, na ni kwa nini hivi vilabu vingine vya Simba na Azam wao wameenda kushiriki, au ni kwa sababu labda wanaona matumaini ya kuchukua ligi kuu hayapo, kwao wanajificha kwenda kuchukua kikombe hicho ambacho ni kikombe rasmi ambacho TFF pia wanakitambua? Kwao kwenye vile vikombe ambavyo vya TFF watakuwa navyo, kikombe hichi nacho kitakuwa ni miongoni mwa vikombe ambavyo vitakuwa vinatambulika.